Habari za usiku mabibi na mabwana, Idi Mubaraka. Tunashukuru kuona game ya leo Yanga Afrika. Kwa kweli ilikuwa ni game nzuri sana, japokuwa Dodoma Jiji walikuja na plani yao na Yanga Afrika walikuja na plani yao, lakini Yanga kama tunavyojua ni timu kubwa, timu kubwa na timu kubwa tu. Wameweza kudominate kipindi cha kwanza, tukapata goli kutoka kwa Okra Magic, na wao wakaja wakapata goli kipindi cha pili penalty, lakini wakashindwa kutumia. Kwa swala la Dodoma Jiji kukosa penalty, huu ni msimu wa pili mfululizo. Kwa hiyo walipopata ile penalty yao mimi sikuwa na shaka kabisa. Najua ugonjwa wao uko pale pale wa kukosa penalty. Msimu uliopita Dodoma Jiji ndio timu ya kwanza kukosa penalty katika ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushindi huu na sasa hivi tunajipanga kwa mechi ijayo.
Wewe ni mkazi wa Dodoma?
Mimi ni mkazi wa Dodoma.
Wanasema uzalendo kwanza, kwa nini hujaishabikia Dodoma?
Aha. Hii ni mahaba. Dodoma ikija kucheza na timu nyingine, Dodoma ikicheza na timu nyingine, nitaishabikia Dodoma. Lakini kwa Yanga Afrika, kwa sababu na mimi ni mwanachama wa Yanga Afrika, lazima niwe kwenye timu yangu.
Unashindwa kujizuia.
Hapana.
Yanga yako.
Na Yanga yangu. Unajua naipenda Yanga. Kujizuia kikweli na kweli nashindwa kweli kujizuia, lakini naipenda Yanga Afrika.
Lakini sasa Dodoma inatokea hapa hapa Dodoma, inabidi kidogo uipe company.
Kwa sasa hivi mimi nimehamia Mpwapwa, naishi Mpwapwa. Kwa hiyo timu yangu ilikuwa Mji Mpwapwa. Mji Mpwapwa tupo ligi kuu kwa sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi niko Yanga Afrika. Ingekuwa timu yangu ya Mpwapwa iko Super League, ningeshabikia timu yangu ya Mpwapwa.
Yanga ni kama imekupa zawadi hivi kwenye sikukuu ya Idi.
Of course yeah, nimefurahi kwa hilo kupata goli zetu 2-0, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nani amekukosha leo uwanjani?
Siku ya leo alikuwa Maxi Mpia, Aziz Ki na Baka. Na nani huyu Ibra.
Ungeambiwa uchague mmoja.
Man of the match?
Yes.
Max Nzengeli.
Kwa nini yeye?
Alikuwa akatulia sana siku ya leo. Alikuwa hana papara, kila kitu alikuwa anafanya clear.
Labda tuambie, hichi kinachoonekana ni kama Yanga hawana cha nyumbani wala ugenini.
Hawana cha nyumbani ugenini kivipi?
Yanga wao wakiwa ugenini kama hapo nyumbani, wakiwa nyumbani kama hapo nyumbani.
Mfano ulionekana kwenye Champions League. Mamelodi tulionao suluhu hapa, tukaenda tukakandamiza kwao. Lakini ndio hivyo, rais wa CAF kawabeba. Hiyo swali lipo wazi kabisa. Yanga Afrika tukiwa kwetu, kwenu ni kama kwetu, tukiwa kwetu ni kwetu.
Sawa.
Haipingiki.
Sawa, tuambie sasa kwenye mchezo huu wa leo ambao umechezwa. Bila shaka wangejichanganya Dodoma Jiji wangekutana na mkono.
Hilo kwa Yanga kupigwa hamsa hamsa jambo la kawaida. Na msimu wa mwaka huu kabla ligi haijaisha, ipo siku atakula mtu goli 8 10.
Nani huyo?
Timu yoyote itakayekaa mbele yetu ikijichanganya, ikiingia kwenye mfumo, goli 8 10 kawaida kwa Yanga.
Mmeingia robo finali. Kuna mtu amewakimbia jana.
Mtani. Mtani ni kawaida yetu kwa sababu anaogopa. Mtani ni kawaida yetu kutukimbia. Haijaanza leo wala jana. Kuna msimu uliopita wale waliokutana nao kule Kigoma, sijui walikula migebuka, sijui wakavimbiwa, sijui kaweje, wakapigwa tena. Walitukimbia msimu huu, lakini msimu huu wana haki ya kufanya vile.
Kwa maana hiyo mwananchi leo anakuwa kama mkulima aliyeingia shambani kwenye shamba la zabibu na kufanikiwa kuondoka na zabibu nyingi.
Sio mkulima, kaja kuvuna. Ukisema mkulima ni mtu aliyoshika jembe akapanda vikaota, lakini sisi tumekuja kuvuna, hatujaja kulima.
Bwana, hongera sana.
Asante sana, shukrani sana.